Mtu mmoja anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 30 hadi 35 ambaye hadi sasa hajafahamika jina wala makazi yake amekutwa akiwa amefungwa kwenye mnazi akiwa tayari ameshafariki dunia. Tukio hilo limetokea katika mtaa wa Kitongani, shehia ya Maungani, Zoni C. VOP TV imefika eneo la tukio na kuzungumza na baadhi ya mashuhuda waliokuwepo wakati wa tukio hilo likigundulika.
Mimi kwa majina naitwa Said Hamdan Baruku. Hapa ndio shughuli zangu kubwa hapa. Mimi nalima lima mwenyewe na kufunga vibanda vyangu humu. Na asubuhi nilipokuja hapa nikutana bwana Sheha wa Upele huku, kashapewa taarifa kama kuna mtu pale kafariki. Na pile na bila shaka kapigwa kingine. Akaja akatupa tu pale. Kwa ndio basi wakapigana taarifa na Sheha Maungani kama kawaida, wakaja hapa wakashirikiana, wakapigana simu askari polisi, wakaja kwenye tukio. Mimi kwa jamii na wakanya wana wahisi kama sichukue sheria mikononi mwao, wachukue sheria wajibu wa taratibu serikali inavyowekwa. Hata kama yule mwizi kamkamata, sema ampeleke katika vyombo vya sheria.
Jana milango ya saa 4 nilipigiwa simu na sheha wangu kwamba nenda sehemu Kidutani kule ukaangalia kuna tukio limetokea, kuna mtu katupwa, tujue kama ni shehia yetu au sio shehia yetu. Na kweli nilichukua pikipiki nikaja zangu hapa, nikakuta watu kama watano hivi, nikawauliza, nikalikuta na ile tukio na nikauliza kwa nini nimemfunika nguo? Watu wamesema tumsitiri, tumepigia sheha akatuambia tutafute nguo tumsitiri huyu mtu. Hey, huyu kafungwa hapa, nikumcheki vile alikuwa kweli kafungwa kamba, lakini kamba baada ya kumaliza sijui ndo kumpiga, si wamemaliza kumuua pale, kamba walikata na wakatoka nayo. Basi ikabidi nimjibu sheha wangu kwamba hiyo kweli tukio lishatukio na mtu hapa yupo mwanamume na kafungwa chini ya mnazi kaka kitako, lakini kashakufa, na hiyo ni shehia yetu, sio shehia ya Kwalala, ni shehia yetu. Nilipomjibu hivyo basi akanijibu naye acha nimpigie polisi. Bahati nzuri yeye hakumpata polisi, nikampigia mimi polisi wa shehia nikampata, nikamweleza ile tukio. Bahati nzuri na yeye tayari alikuwa kashaipata hiyo habari. Akanambia kwani hiyo shehia yetu? Nikamwambia ndio, ni shehia yetu ya Maungani. Basi nakuja natuma askari hapa, haya nakurushia namba ya dereva umpigie umfahamishe. Na kweli akanirushia namba, nikampigia na kweli tukaongea, akasema nakuja. Baada ya saa 5 kama na nusu hivi walikuja milango ya saa 6 na nusu wakawa washafika hapa, wakaangalia eneo la tukio, tukafanya mahojiano na wao jinsi nilivyolipokea tukio, nikawaeleza kama nilivyoeleza hivyo. Basi ikawa hakuna jinsi nyingine, ikachukua maiti wakaondoka zao.
Kwa niaba ya Sheha wa Maungani, mjumbe wa Sheha Mrisho Ali amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kutoa wito kwa wananchi. Amesema kuwa ikiwa kuna mtu yoyote aliyepoteza ndugu au jamaa yake afike hospitali au kituo cha polisi kwa ajili ya utambuzi zaidi.
Naitwa Mrisho Ali, mjumbe wa Shehia ya Maungani. Mimi nimezipata taarifa hizi kwenye saa 5, nimepigiwa na askari wetu wa shehia, mkaguzi Khadija, akanambia bwana, kumetokea tokeo huko, nazo taarifa. Nikamwambia hizi taarifa mimi hizo taarifa sina, kuna tokeo gani? Akamwambia kuna mtu amekufa huko katika maeneo ya kwenu. Wapi? Zoni C. Kwa hivyo hebu zitafute. Kwa hivyo mimi nikampigia mjumbe mwenzangu Sheikh Othman Badi, akanieleza huku sehemu ya Kitongani huku ndiko lilikotokea hilo tatizo. Kwa hivyo kenda kumchukua askari wetu wa shehia, tumefika katika eneo la tokeo. Lakini tulipofika ilikuwa tayari wenzetu weshafanya hiyo kazi, askari weshakuja weshaondoka naye. Kwa hivyo kwa sisi tumepata ile story tu kwa ilikuwa pale kwenye mnazi ndipo alipokutikana. Kwa hivyo na sisi tukapata ile hadithi kama ilivyokuwa, na sisi ndio tukamalizia hivyo. Kwa hivyo mpaka tukauliza mwenyewe nani, mwenyewe hajulikani, anaitwa nani hajulikani. Kwa hivyo Kwa muktasari, mpaka kumekucha bado hatujapata taarifa ya kuwa huyu mwenyewe ni fulani. Kwa hivyo itakuwa maiti bado iko hospitali inasubiri wenyewe. Kama wapo wenyewe ambao wamepotelewa na mtu wao, wende hospitali au kituo cha polisi kuulizia ili wapate mwongozo zaidi.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.